Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya na uhai na hatimaye tupo kwenye siku muhimu ya tamko la kiapo cha kuepuka mgongano wa maslahi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuwezesha wananchi kiuchumi kupitia mikopo ya 10%. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hii imedhihirika baada ya Mheshimiwa Rais kurejesha tena au kufungua dirisha la utoaji wa mikopo ya 10%. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi leo tuko kwenye hafla ya kuweka tamko la kiapo cha kuepuka mgongano wa kimaslahi katika kuhudumia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni mwendelezo wa kujengeana uwezo, lakini pia kujiweka sawa pindi tutakapoanza kutoa mikopo hii, kusije kukawa na dosari ambazo zilijitokeza kipindi cha utoaji wa mikopo kilichopita. Na kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeshuhudia kwamba tumepita kwenye kata zote 36 tukitoa elimu kwa makundi hayo, lakini pia elimu kwetu sisi wataalamu. Na kwa kutambua kwamba vikundi hivi vinaanzia kwenye ngazi ya kata, mafunzo haya yalifanywa kwa uweledi mkubwa, na utarejea hitimisho la mafunzo ambalo ulilifungua mwenyewe tarehe 11 mwezi uliopita na likahitimishwa na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 12. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba utoaji wa mikopo ni hatua, utoaji wa mikopo ni process. Na kwa kuzingatia hilo, elimu ambayo ilitolewa kwenye kata zetu zote 36, elimu ambayo ilihitimishwa tarehe 11 na tarehe 12, sio mwisho wa utoaji wa elimu, kwani tunafahamu utoaji wa mikopo ni kitu kimoja, anayepokea ni upande wa pili na urejeshaji ni kitu kingine, lakini katikati ni lazima kuwe na elimu endelevu ambayo itamsaidia mkopeshwaji kujua nini anafanya, lakini kama kuna challenges au mapungufu au changamoto ambazo anakumbana nazo ni rahisi kuzitatua. Kwa hivyo ninaamini kwamba baada ya mafunzo hayo wataalamu hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, watakuwa wameelewa na kujengewa uwezo mpana katika hatua na uchakataji wa utoaji wa mikopo, na tunaamini kwamba awamu hii hatutakuwa na dosari za aina yoyote ambazo zilikuwa zimejitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, halmashauri inaendelea na jitihada za kuhakikisha wataalamu wa ngazi ya msingi tunawawezesha vitendea kazi zaidi na tunawawezesha kwenye swala la elimu, na tunatambua kwamba zaidi ya maafisa maendeleo ya jamii 17 ngazi ya kata tayari wameshapatiwa laptops, na hivyo kupitia idara ya maendeleo ya jamii tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kata zilizobaki nazo zote zinapatiwa laptop kwa kila afisa maendeleo wa kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuzingatia msingi huo wa utoaji wa elimu ili kujiimarisha katika utoaji wa mikopo, leo ni tukio muhimu ambalo wewe mwenyewe mgeni rasmi utakwenda kukabidhi spika 36 ambazo zitatusaidia kuwafikia wananchi, zitatusaidia kufikia makundi haya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika kutoa elimu, lakini katika kutoa ufafanuzi, lakini kufanya kampeni mbalimbali ambazo zinahusisha utoaji wa mikopo. Na kwa msingi huo haimaanishi kwamba tukishatoa spika leo na wataalamu hawa wakaenda kwamba ndio tumefikia mwisho wa utoaji wa elimu. Kama nilivyosema, tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kujengeana uwezo, tutaendelea kusaidiana pale ambapo tunaona ni lazima tusaidiane ili kuondoa dosari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini si kwa umuhimu, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji mkubwa. Kwenye halmashauri yetu tunakwenda kutoa kiasi cha shilingi bilioni 14 na milioni 85 ambazo zitakwenda kwenye makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni matarajio ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, ni matarajio yetu sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwamba mikopo hii ambayo ina masharti nafuu, ambayo haina riba, itakwenda kuleta tija kwa wananchi hawa na maisha ya wananchi yatakwenda kubadilika, kwa sababu tumejiandaa sisi kama wataalamu kuhakikisha kwamba mikopo inaleta tija na biashara ambazo wanafanya zinakuwa ni zenye tija. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunasimamia na kuzingatia maelekezo ya serikali kuhusu utunzaji wa mazingira. Tunaamini katika vikundi ambavyo vitakopeshwa vitakuwa na mrengo huo wa kutumia nishati safi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kulisema mbele yako kwamba tumejiandaa vyema kuhakikisha tunaviwezesha vikundi ambavyo kwa kweli vitajikita katika matumizi ya nishati safi. Na mpango wetu sisi kama halmashauri ni kuhakikisha masoko yetu yote yanaanza kutumia nishati safi. Kampeni hii ni endelevu na tutaisimamia na tutahakikisha inafanikiwa kwa 100%. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie na fursa hii kukushukuru wewe binafsi. Ninakumbuka umefanya ziara kwenye kata zetu zote 36, na moja ya maelekezo yako ni kuhakikisha fedha ambazo tayari zilikuwa zimeshakopeshwa kwenye awamu iliyopita ambazo ni mikopo chechefu, fedha zote zinarejeshwa. Na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam chini ya usimamizi wa mstahiki meya wetu Kumbilamoto tayari tumelifanyia kazi, na kwa mwezi uliopita peke yake, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi wa 11 tumerejesha kiasi cha shilingi milioni 80 ambazo zilikuwa zimepotea. Kwa hiyo maelekezo yako Mheshimiwa mgeni rasmi tumeyazingatia kuhakikisha fedha za serikali zinarudi na ili ziweze kurejeshwa tena kwa maana ya kukopeshwa na kunufaisha wananchi ambao wako kwenye makundi hayo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mstahiki meya na mwenyekiti wa kamati za huduma za jamii, nikuhakikishie tulikuwa na kongamano la kimkoa ambalo katika kongamano hilo tulipewa maelekezo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tuhakikishe yoyote aliyechukua fedha, awe mtumishi, awe mwanasiasa, awe nani, anarejesha hizo fedha, na kwamba sisi kama halmashauri twende tukasimamie hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie tunakwenda kusimamia hilo na fedha hizo tutazirejesha ili ziweze kwenda kutoa manufaa kwa wananchi wengine ambao wana matarajio ya kukopa na kujikwamua kiuchumi. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru sana na niwashukuru wote waliofika kwa ajili ya kiapo ambacho watakwenda kuwapa hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, niwashukuru na niwatakie kila laheri na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.